Bado hatujamaliza kidogo, kuna swali moja hapa sijui la uchokozi. Je, mafundi ambao wapo hapa wameajiriwa wana taaluma ambayo inajulikana kisheria?
Tunatumia mafundi ambao ni wasomi na wako experienced na pia ni competent. Maana ya kwamba hatutumii watu ambao wanafanya kazi kwa kujaribu jaribu. Mafundi wetu wote kwanza wamesoma, wanafanya hizi kazi ambazo wamesomea na wana uzoefu wa muda mrefu wa hizi kazi. Ningetaja baadhi ya makampuni tuliofanya nayo kazi, lakini sio vizuri sana, lakini kuna baadhi ya makampuni huwezi kufanya nayo kazi mpaka uwathibitishie ubora na taaluma ya mafundi kwa vigezo wanavyovihitaji, afu akishathibitisha ndio mnaenda kufanya kwa hizo kazi. Na pia kwa kuongezea tu ni kwamba sisi tupo na mafundi si tu tuliowaajiri hapa, na tupo na mafundi wengine ambao tumewaajiri mikoani. Kampuni yetu inafanya kazi mikoa yote Tanzania. Tunafanya kazi ukienda ya mikoa yote of course ya Tanzania inajulikana, nikimaanisha kwamba hata ukienda Mwanza, Kagera, Mbeya, Arusha, Shinyanga, sijui Singida, Mtwara, Lindi, Kigoma, huko kote kuna well qualified technicians ambao tumewaemploy kule kwa ajili ya kufanya kazi za kule, na ndio maana makampuni mengi makubwa wanapenda kufanya kazi na sisi kwa sababu sehemu yoyote utakayofanyia kazi utapata na huduma ile ya technical support pale ambapo itatokea tatizo. Kwa hiyo kuhusiana na ufundi, kuhusiana na kufanya kazi ambayo iko bora, kwetu sisi hakuna shida. Tunafanya na mafundi ambao wapo qualified, wapo competent na uwezo mkubwa, tena wapo na accountability na integrity ya kuweza kufanya kazi mahali popote katika nchi utakapoenda, na tunafahamika. Ukienda baadhi ya mikoa ukiuliza bana, kampuni Savanet Technology Company Limited ambayo inahusika na kufunga GPS, mikoa mingi inatufahamu na mafundi wetu wengi wanafahamika. Kwa hiyo kuhusiana na hilo kwetu sisi halina shaka.
Nafikiri mkurugenzi wa kampuni ya Savanet Technology Company amekutoa wasiwasi kuwa mafundi wapo na wabobevu kweli kweli. Kwa wakati huu mkurugenzi, hatuna la ziada, naomba tukutakie siku njema.
Asante sana.